Ya Simba Sports Club. Kuna namna wachezaji wako walitengeneza nafasi ambazo pengine kipindi cha kwanza mngefanikiwa kupata angalau hata goli moja. Ni umakini, uzoefu pengine wa ligi kukutana na Simba kwenye ligi kuu, ama nini ilikuwa changamoto especially kwenye upande wa umaliziaji?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza game salama. So kama ulivyosema kwamba nafikiri ni uchanga kwa sababu tumetengeneza nafasi kweli, first half nafasi mbili, tukuja na mpango ambao kudhibiti Simba, tumekwenda mpaka dakika 35, katokea penalty tukafungwa goli, baadaye tukafungwa goli ambao uzembe wetu wenyewe la pili free header. Kwa hiyo nafikiri umeona second half tumebadilika, tumecheza vizuri lakini hatukuweza kupata goli na ndio mpira ulivyo.
Pengine kipi hasa kinakuwa ugumu upande wa KenGold? Mmepanda ligi kuu mkiwa na nafasi nzuri sana, mmefanya vizuri championship na mmekuja sasa ligi kuu. Ni ugumu wa ligi, vilabu vikubwa pengine vinawapa changamoto, maana hamjawa na mwenendo mzuri sana tangu muingie katika ligi kuu ya NBC.
Kama nilivyosema mwanzo ni experience kwa sababu wachezaji wengi vijana wametoka chini wamekuja juu. Tuna wachezaji zaidi ya 15 kutoka daraja la kwanza kuja na Premier League. Kwa hiyo nafikiri kwa hili dirisha dogo tena kuongeza watu iweze kusaidia kutoka hapa kwenda mbele.
Wapi maeneo hasa ambayo yana changamoto?
Nitakazana sana sehemu ya nyuma kwa sababu utaona sehemu ya nyuma tuna shida kubwa sana.
Mwalimu, mchezo wa leo umeleta picha gani kwenye aina ya kikosi ulichokuwa nacho? Siku chache baada ya mchezo kuna takriban wachezaji wanne mmewaacha kwenye kikosi chenu na hawapo sehemu ya timu. Hii upo kwenye mwendelezo wa kutengeneza kikosi chako na kuhakikisha msimu huu unafanya vizuri,
Wachezaji wanne wapi hapo wako kwenye timu?
ambao inasemekana hawapo kwenye timu na uongozi umewasitishia kandarasi zao.
Hao waliocheza leo? Hamna.
Ambao hawapo na kikosi hivi sasa.
Timu ndio imecheza, ndio timu yangu nilikuwa nayo.
Okay.
Huyu alikopo yupo maki hayupo kwenye timu. Ndio maana nimesema dirisha dogo nimekuja nitaongeza wachezaji.
Upo kwenye mwendelezo wa kutengeneza kikosi na kuhakikisha msimu huu unafanya vizuri.
Of course iko hivyo.
Sawa sawa, shukrani.
Nashukuru.
Asante sana.